Viongozi wetu, wanachama wetu na jeshi la polisi. Tumewaita leo tena tuweze kuwajulisha maendeleo hadi sasa, kwa sababu kama tuliwaambia jana, ni wajibu wetu kuwajulisha nyie na kupitia nyie tuwajulishe Watanzania nini kimeendelea. Itakumbukwa jana tulisema kuna viongozi na wanachama kwa taarifa ya kwetu walikuwa 443. Tukasema wanashikiliwa na jeshi la polisi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu wakiwa safarini kuelekea Mbeya na wengine wakiwa Mbeya kwa ajili ya kuadhimisha siku ya vijana duniani. Jana tuliongea na tukaweka msimamo kwamba hatutaruhusu na hatutakubali viongozi hawa na wanachama hawa wanayeshikiliwa na jeshi la polisi bila sababu yoyote kuendelea kulala kwenye sero za polisi au mahali ambako hakujulikani walikopelekwa baada ya kukamatwa. Jana tulisema namna hiyo. Sasa tunaomba kuwataarifu nyie na kupitia nyie wa Tanzania kwamba viongozi hawa na wanachama waliachiwa na polisi, na wameachiwa kama tulivyosema, wameachiwa bila masharti yoyote. Tulisema waachiwe bila masharti, na tunawashukuru wanachama wa Chadema na watu wote walioungana nasi, taasisi mbalimbali, jumuiya za kimataifa waliyeshikamana pamoja na sisi kupigania haki ya viongozi na wanachama wetu kuachiwa bila masharti. Polisi wamefafanua, na jana si hawa 443 ni wale ambao tulikuwa na taarifa zao kwamba wamekamatwa na tuliwaeleza wako sehemu gani, kwenye vituo gani. Lakini kwenye taarifa ya polisi wamesema, na tulisema jana sisi, kuna watu wanaendelea kukamatwa ovyo ovyo mahali mbalimbali. Tukasema idadi hii ya 443 inaweza kubadilika, inaweza kuwa ni kubwa zaidi, na imethibitishwa na taarifa ya polisi kwamba walikuwa na watu 520 kwenye maeneo mbalimbali kama tulivyoeleza jana, walikuwa na watu 520, na idadi hiyo inawezekana ni ile idadi ambayo polisi wameamua kuisema. Si tunaamini idadi hiyo ni zaidi ya 520. Tulisema jana walikamatwa watu kiholela, walikamatwa watu wengi. Kwa hiyo inawezekana idadi ni kubwa kuliko hiyo, lakini itoshe kwamba si tulisema mpaka jana taarifa tulizokuwa nazo ni watu 443 na polisi wamesema walikuwa na watu 520. Kwa hiyo ambacho tunataka kuwapongeza Watanzania, wanachadema na jumuiya mbalimbali ambazo zilitoa kauli juzi mpaka jana kwamba hatimaye haki imeshinda. Viongozi na wanachama wameachiwa bila masharti, na sisi tumekataa masharti kwa sababu jana ilipofika mishale ya saa 12 na saa 1 usiku, viongozi wetu wa Mbeya kupitia mawakili wetu waliambiwa dhamana za watu wote ziko wazi, wapeleke wadhamini ili wakawatoe viongozi na wanachama. Tuliwaambia madai yetu ni kwamba waachiwe bila masharti. Kama wanadhani lazima wadhaminiwe, wawapeleke mahakamani, tutakutana nao huko, dhamana tutatolea mahakamani. Lakini polisi hatutoi dhamana, kwa sababu polisi saa ingine wanatuhujumu muda wetu na rasilimali. Umekamata watu 520, huna sababu yoyote, unataka kuwaachia, unataka wadhamini. Wadhamini wakienda wanapewa na sharti kwamba mwe mnaripoti hapa kila baada ya wiki. Unawapelekaje watu 520 Mbeya kila wakati kwenda kuripoti? Maana yake wanawahujumu muda, Maandalizi ya serikali za mitaa wanawahujumu na rasilimali za kupeleka watu 500 kila wiki wakaripoti Mbeya. Tukasema kama wana kesi waende mahakamani, hakuna kupeleka mdhamini. Kwa hiyo wakatangaza saa 5 usiku kwamba wamewaachia, lakini polisi walifanya uongo, walidanganya kwamba wamewaachia saa 5 usiku. Sisi tumefuatilia wanachama na viongozi wote waliyewahi kuachiwa wameachiwa saa 12 alfajiri ya leo na saa 1. Kwa sababu gani? Viongozi waliondolewa jana kutoka Mbeya kwa magari kuletwa Dar es Salaam, vijana wengine kupelekwa Mwanza, wengine Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Singida, Sumbawanga na mahali mbalimbali. Walikuwa bado wako mikononi mwa polisi. Huwezi ukasema mtu ambaye umempa escort ya polisi yuko kwenye gari la polisi anapelekwa Dar es Salaam, huwezi ukasema umemwachia. Manake hata viongozi ambao wameletwa Dar es Salaam, ameletwa mwenyekiti Freeman Mbowe, ameletwa makamu mwenyekiti Tundu Lissu, ameletwa katibu mkuu John Mnyika, ameletwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi ambaye yeye sio mkazi wa Dar es Salaam. Ameletwa John Pambalu mwenyekiti wa Bavicha, wameletwa Dar es Salaam, wameletwa wamefikishiwa kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam. Saa 1 asubuhi ndo wamesambazwa na magari ya polisi Dar es Salaam kupelekwa majumbani kwao. Maana yake walikuwa mikononi mwa polisi mpaka wanapofikishwa nyumbani kwao, walikuwa bado mikononi mwa polisi. Kwa hiyo hawakuachiwa saa 5 usiku kama alivyosema kamanda wa polisi kule Mbeya, wameachiwa leo asubuhi. Hata waliyepelekwa Mwanza walifikishiwa Central Police Mwanza, na baada ya hapo ndo wakapelekwa nyumbani kwao. Kwa hiyo polisi hawakusema ukweli kwamba wamewaachia jana. Walikuwa wanasema hivyo ili kukwepa kauli yetu ya kwamba hatutaruhusu viongozi hawa walale kwenye selo za polisi au mahali ambako hakujulikani, wakatangaza ili tujue kwamba wameachiwa. Na sisi tumewatafuta kuanzia jana hawapatikani. Kwa hiyo wamepatikana leo, wamefikishwa kwenye maeneo yao. Tunawashukuru Watanzania kwa kazi ya pamoja, na tunaomba tuunganishe nguvu. Udikteta, uvunjaji wa katiba, uonevu, tutaushinda kwa kusimama pamoja. Tutaushinda kwa kusimama pamoja. Tusiache kazi ikawa ya watu fulani. Kutotendewa haki mtu mmoja iwe ni kutotendewa haki sisi sote. Kwa hilo lilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kuhusu afya za baadhi ya viongozi wetu. Jana tuliwaambia kwamba, na nyie mlisoma kwenye mitandao kwamba katibu mkuu na makamu mwenyekiti, ilivyoandikwa jana, iliandikwa kwamba wamepigwa sana. Na sisi tukawaambia jana, na sisi tumesoma kama nyie, kwa sababu mpaka jana tunaongea hapa tuliwaambia tulikuwa hatujawaona. Mawakili wetu, viongozi wetu walienda kila mahali tulikoambiwa kwamba wamepelekwa, hawakuwa wamewapata, na polisi hawakushirikiana kuhakikisha kwamba wamewaona. Kwa na sisi tulitoa taarifa hapa kwa kuzingatia maandiko ya kwenye mitandao, lakini leo imethibitika kwamba katibu mkuu na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi walipigwa sana wakati wa kukamatwa. Muangalie vizuri, hawa viongozi hawakukutwa wanatenda jinai yoyote, walikutwa kwenye ofisi za kanda ya Nyasa Mbeya. Lakini kilichotokea ni hiki: Walianza kumkamata makamu mwenyekiti Bara kwa kumburuza na kumrusha kwenye gari. Katibu mkuu alienda kuona kwa nini wanamburuza makamu. Kamanda wa polisi ambaye ni kamanda wa operesheni na mafunzo akamuita katibu mkuu. Katibu mkuu akaenda. Alipoenda akamnyang'anya miwani yake, akaivunja mbele ya polisi. Kuivunja ile miwani ilikuwa ni ishara kwa polisi kwamba piga huyu. Polisi wakaanza kumpiga. Walitangulia kumpiga Sugu Joseph Mbilinyi, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, wamempiga katibu mkuu, wakawarusha kwenye magari, wakawasafirisha kuwapeleka walikojua wao. Hali ya afya zao, wamefika leo asubuhi Dar es Salaam, wameachiwa hiyo saa 1, kila mtu aliletwa kwa gari lake, wameachiwa leo saa 1, wamekwenda hospitali. Kesho viongozi wakuu tutakutana hapa, tutajadiliana kesho kutwa kwa kadiri tunavyokubaliana. Kesho viongozi hawa wakuu wote watafanya mkutano na waandishi wa habari kuwaeleza kilichotokea na kuwaeleza ni nini sasa kinafuata. Sisi leo tumewaita tuwaeleze kutokea jana mpaka leo nini kimejiri. Kwa kesho tukikaa viongozi wakuu tukashauriana, baada ya hapo viongozi wakuu watafanya mkutano na nyie kuwaeleza Watanzania ni nini kilitokea na sisi kama chama ni hatua gani tunachukua baada ya pale. Kwa hiyo hilo afya za viongozi mtajua siku hiyo, kwa sababu leo wameenda hospitali na sisi tangu wameenda hospitali hatujawa nao, hatujui vipimo vinasema nini. Na simu zao hawana, kwa sababu simu zao bado ziko polisi. Hawana simu. Kwa kuwaona ni mpaka uwafuate walipo ndio unaweza kuwaona. Sasa iko namna hiyo. Kwa kitu kingine ambacho ni cha mwisho nikiseme, jana tuliwaambia kwamba polisi baada ya kukamata watu pale kwenye ofisi ya kanda ya Nyasa walifunga milango ya ofisi na wakaondoka na funguo za chama, za ofisi ya chama. Na nikauliza jana kwamba hivi kama polisi wanakuja kukamata nyumbani kwako, wanachukua na funguo za nyumba yako, wanaondoka nazo? Na wakichukua funguo za nyumba yako halafu inakuwaje? Kwa wale polisi waliwakamata viongozi na wanachama waliyekuwa kwenye ofisi ya kanda, wakachukua funguo za ofisi, wakafunga ofisi, viongozi wamepelekwa kusikojulikana, na polisi wakaendelea kulinda ile ofisi pale, wakawa wamejaa pale. Kwa kila aliyekuwa anakuja pale ofisini alikamatwa, kila aliyekuwa anakuja pale alikamatwa. Lakini kinachotushangaza ni wao kuwa na ofisi, kuwa na funguo za ofisi ya chama. Kwa nini? Sasa jana wakamchukua katibu wa kanda ambaye alikuwa yuko kituo kikuu cha polisi Mbeya. Wakasema bwana, twende tukasachi ofisini kwenu. Okay, wakaenda. Anajua funguo nazo wao. Wamefika pale wakasema wenyewe hawana funguo. Nyie ndio mmefunga ofisi jana na polisi wenu wako hapa analinda, funguo ziko wapi? Wakasema hawana nini? Funguo. Kwa kisingizio cha kwamba hawana funguo, wakalazimika kuvunja milango ya ofisi ili waingie kusachi. Sasa tunawaambia polisi hiyo milango waende wakaitengeneze. Hiyo milango waende wakaitengeneze. Ukijua kulikoroga lazima ujue na kufanya nini? Na kulinywa. Huwezi ukalikoroga usilinywe. Hiyo milango waende wakatengeneze, kwa sababu wamevunja wenyewe. Funguo kama wamepoteza, walikuwa nazo wao, wamepoteza wenyewe. Waende wakatengeneze hiyo milango. Na tulisema jana, chochote tukikuta hakimo ndani ya ofisi ni wao, Kwa sababu ndio walikuwa na funguo na walikuwa wanalinda, na chochote ambacho si halali tukikikuta ndani ya ofisi watakuwa ni wao wanawajibika, kwa sababu ndo waliyefunga ofisi na ndo walikuwa wanalinda ofisi. Sasa wakavunja milango ya ofisi, na walipovunja wakaingia wakachukua vitu vifuatavyo. Wakachukua simu 6 ambazo zilikutwa mle ndani. Maana walipokuwa wanakamata watu, watu wengine waliacha simu zao zikiwa zinachajiwa. Kwa wakachukua simu 6. Wakachukua laptop moja. Na wanaendelea kushikilia vitu vingi ambavyo wamechukua kwa wanachama. Yaani mwanachama au kiongozi walimkamata kwa kumtuhumu, wanamwachia, lakini wanakaa na simu yake. Sasa hizi najiuliza, hivi mwenye jinai atakuwa nani kati ya simu na mtu? Mwenye simu yenyewe si itakuwa mtu? Sasa unakamataje simu bila mtu? Mtu umeshamwachia, umesema nenda, lakini simu yako sikupi, bado na maneno nayo. Una maneno na mimi, una maneno na simu. Kwa polisi wetu wameendelea kushikilia simu za watu ambao wamewaachia. Hata unashangaa hivi, kama kuna kosa la jinai, kuna mtu alikuwa anatenda, ilikuwa inatenda simu, alikuwa anatenda mtu. Na kama alikuwa anatenda mtu, umeona mtu hana kosa, umemwacha, simu yake inakuwa na kosa gani? Lakini sio simu tu za viongozi na wanachama, wameendelea kushikilia vifaa vya waandishi wa habari. Na jana tuliwaambia kulikuwa na kamera za vyombo vya habari vitatu. Kulikuwa na kamera za Jambo TV, kulikuwa na kamera za Mwanzo TV na kamera za Chadema Media. Na tuliwaambia ni ngapi jana? Tuliwaambia ziko 5. Wameendelea kushikilia hivyo vifaa. Tafsiri yake ni nini? Wanawazuia wale waandishi wa habari. Kwanza waliwazuia wasifanye kazi yao siku ile, lakini leo wanaendelea kuwazuia wasifanye kazi yao kwa sababu wamechukua vitendea kazi vyao na wanavyo hivi. Na nasikia wameshikilia nani kamera ya Jambo TV kwa madai kwamba eti ilimpiga picha RCO aliyekuwa kwenye tukio la kukamata watu. Hivi kwenye tukio la kukamata watu unapopiga picha utamwomba RCO, naomba nikupige na wewe picha? Ndo sheria inavyosema kwamba nyewe waandishi wa habari, ukiwa kuna tukio kama hapa unapiga picha au polisi wanakamata watu unapiga picha, unaenda kumuomba polisi mmoja mmoja kwamba sasa mimi napiga picha, weka pembeni nipige picha watu hawa, au naomba nipe ruhusa nikupige picha. Wanasema RCO alipigwa picha bila ridhaa yake. Sasa hiyo ridhaa angetoa saa ngapi? Kwa sababu ridhaa ya kumpiga picha RCO akiwa kazini ni ridhaa ya kisheria. Hakuna sheria inayokataza kwamba kama RCO anakamata watu asipigwe picha. Hakuna sheria hiyo. Hakuna hiyo sheria. Na kama wanayo watuambie kwamba RCO anapigwa picha, wangemfuata ofisini kwake akiwa amekaa wakampiga picha, lingekuwa ni kosa. Lakini yuko kazini anakamata watu, na kukamata watu ni ushahidi. Kwa wangetakiwa kujua kwamba hawa waliepiga picha wanaweza kuwasaidia kuwa na ushahidi. Wanasema hawatoi hiyo kamera kwa sababu wamempiga picha RCO bila ridhaa yake. Hii haikubaliki, na hii inatakiwa kulaniwa, na polisi wawape hao vijana vifaa vyao haraka bila masharti. Wawape haraka bila masharti. Kwa hiyo ni muhimu sana hayo mambo. Sisi tumewaita tuwaambie hayo, na nimewaambia kesho tutakaa kama chama. Kesho kutwa tutazungumza nanyi na kupitia nyie tuzungumze na taifa kuhusu nini kilitokea Mbeya na tunaendaje mbele baada ya hapo. Msimamo wa chama utatolewa baada ya kikao cha kesho. Tabia yangu ni ile ile, naanzia la mwisho, sio? Umeweza kimsingi maswali mawili.
Nini thamani ya milango iliyovunjwa? Si ndio swali lako la mwisho? Sasa thamani ya milango ni lazima ifanyiwe tathmini. Tumepewa taarifa milango iliyovunjwa, tumepewa taarifa vitu vilivyochukuliwa. Inatakiwa tathmini ifanywe ili tuweze kujua milango ile yote iliyovunjwa na vitu vilivyochukuliwa vina thamani kiasi gani. Na bado inabidi tufanye, kwa sababu watu wote ndo wameachiwa jana hiyo usiku, sio? Kwa taarifa ambazo tumezipata hizi ni za katibu wa kanda ambaye alikwenda nao wakavunja ile milango akiwepo. Sasa lazima warudi ofisini sasa waangalie nini kipo na nini hakipo. Walipoenda kusachi, katibu yule asingeweza kujua ni nini alikiacha na kipo na nini hakipo, na kwa sababu ofisi zote sio za kwake, yeye ana ofisi moja, kuna ofisi nyingi kwenye ile jengo, sio? Kwa hawezi kujua kwamba nini kilikuwepo hakipo. Kwa watatupa tathmini baada ya kwenda ofisini na kujua nini na thamani ya milango yenyewe. Viongozi wako hospitali gani na nani analipa hizo gharama? Viongozi wamefika, sisi tumeshuhudia wamefika Central Police Dar es Salaam, wamesindikizwa kwa magari ya polisi mpaka nyumbani kwao. Tumeona waliopigwa hali zao, tumekubaliana waende hospitali. Sisi tukarudi hapa kwa ajili ya kikao. Tutajua wako hospitali gani, kama tulivyowaambia hawana simu, tutajua wako hospitali gani. Lakini nani analipa gharama? Wamekwenda hospitali wenyewe, kwa sababu polisi walishawaacha. Polisi wangetaka kuwatibu wangewapeleka hospitali kabla ya kuwapeleka nyumbani kwao. Wamewatoa Mbeya na maumivu hayo kwenye magari mpaka Dar es Salaam, na hawa watu wote walikuwa na tiketi zao za ndege. Wangewaachia Mbeya leo asubuhi, wangepanda ndege wakarudi Dar es Salaam. Wamewachukua kwa magari yao mpaka Dar es Salaam, wamekuja kuwakabidhi Central Police Dar es Salaam, ndo wakatolewa pale kupelekwa makwao. Kwa polisi hawajawapeleka hospitali. Hospitali wameenda wenyewe. Ni hospitali gani? Tutakutana nao kesho hapa, tutakaa kesho kutwa, tutajua walikuwa hospitali gani, mtajua walikuwa hospitali gani. Sisi tunaweza kujua jioni ya leo tukitoka hapa tuonana nao, lakini nyie mtajua baada ya hapo kwamba walikuwa hospitali gani. Kwa polisi hawakuwapeleka hospitali. Kwa maana hiyo hata gharama hizo labda mpaka tuzidai, lakini haziwezi kuwa za leo zimelipwa na polisi. So polisi hawajawapeleka, kwa wamekwenda wenyewe, kwa vyote vile gharama watalipa wenyewe. Lakini nini kitaendelea baada ya hapo? Tutakaa tutawaambia nini kinaendelea. Tutakaa tutawaambia afya zao zikoje. Tutakaa tutawaambia milango ina thamani gani. Tutakaa tutawaambia ni nini kipo cha ziada na nini kimepungua kilichoachwa ofisini. Mungu awabariki sana.
Tunawashukuru sana. Kama alivyosema naibu katibu mkuu, jambo hili ndio kwanza limeanza, halijahitimishwa. Kesho kama viongozi wakiamka salama, maana tulivyosimuliwa sisi walivyosafirishwa wataeleza wenyewe, wataweza kueleza kesho kutwa kwamba ni nini kilitokea. Na kila mtu kama alivyosema naibu amekuja kwa gari yake. Katibu mkuu na makamu hawajaonana tangu walipokamatwa ofisini, kwa hiyo hawajazungumza, watazungumza wenyewe kutoa ushahidi. Mimi nashukuru sana, ila niongezee tu Mheshimiwa Naibu, wale vijana 520 wengine bado wako Mbeya kwa sababu mabasi waliokuwa wameakodi yalishaondoka, wanatafuta nauli waweze kuondoka. Wengine wamefika makwao. Kwa hiyo msije mkatuuliza, mlisema wote wameachiliwa, mbona wengine tunaambiwa bado wamekamatwa eneo fulani? Kila mmoja sasa anahangaika na usafiri baada ya yale mabasi mengine kuamriwa yaondoke. Kwa hiyo bado kuna mlolongo wa matukio mengi tunaweza kuja kuyaeleza taifa kadiri siku zinavyokwenda.